Lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifikapo Desemba 2025, wananchi wanaoishi vijijini asilimia 85 wawe wanapata huduma maji safi na salama. Katika miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imeweza kuweka fedha katika wilaya ya Mkinga kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji ambapo mpaka sasa wameweza kutekeleza kwa asilimia 68.
Kuna mambo mengi sana ambayo nimepata picha ya mafanikio ambayo yamepatikana kwa muda wa kipindi kifupi sana cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa tukirudi kwanza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 ilibainisha wazi kwamba chama kinataka kila kijiji kipate maji. Hayo ndio malengo, na kila mji uwe na maji safi, salama na ya uhakika. Lakini sote tunakubaliana kwamba mambo yote hayo huwezi ukayafikia kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo wakaweka asilimia, kusema angalau asilimia 85 ya vijiji vyote iwe imepata maji ifikapo mwaka 2025, na angalau asilimia 95 ya miji iwe imepata maji ya uhakika ifikapo 2025. Sasa katika wilaya ya Mkinga, wakati ilani inaandaliwa, wilaya ilikuwa na asilimia 61. 61. Tangu mama alipoingia madarakani kwa kipindi hiki cha miaka mitatu, sasa hivi wilaya iko katika asilimia 67. Hatujafikia asilimia 85, lakini kwangu mimi nina uhakika kwa miradi inayoendelea na kasi inayoendelea, kabla ya 2025 tutakuwa tumefikia zaidi ya asilimia 85. Kwa nini? Mahesabu tu kidogo, ukiangalia kwa miaka 60 ya uhuru, 61 mpaka 20 pale, miaka 60 tulikuwa na asilimia, tulitengeneza asilimia 61. Miaka mitatu tumeongeza hapo asilimia 6, miaka mitatu kwa wastani wa asilimia 2 kila mwaka. Kule nyuma ukiangalia itakuwa ni 1% kwa mwaka. Sasa I'm very optimistic kwamba kabla ya ule muda uliotolewa tutakuwa tumevuka lengo. Kwa nini tutakuwa tumevuka lengo? Kuna miradi mikubwa inayoendelea sasa hivi, iko katika hatua mbalimbali. Hiyo miradi mtaenda kuitembelea, mtaiona. Miradi ambayo inafanyika kwa ngazi ya wilaya, kwa sasa tuna bajeti ya 7.25 billion.
Fedha hizo zimetolewa na miradi iko katika hatua mbalimbali. Kuna mradi mkubwa wa kitaifa ambao mimi nasema ile ndio dawa mujarabu ya tatizo la maji Mkinga. Huo mradi hivi sasa unaendelea, unatoa maji Tanga mjini kwenda Horohoro. Huu mradi unagharimu jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 35.6. Tunavyozungumza mkandarasi yuko site, karibu anaingia kwenye wilaya ya Mkinga sasa. Na kwa taarifa nilizopewa, kasi yake ni ya kuridhisha. Matenki yote miaka 3 kwa kasi ya ajabu tumekwenda zile asilimia 6 on top. Lakini licha ya hiyo sasa, huu mwaka mmoja huu tunakwenda kusurpass, ina maana tutavuta hapo zaidi ya asilimia 20 na karibu 30. Ni jambo la kushukuru sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa moyo wake wa kuisaidia si wilaya ya Mkinga tu na mkoa wa Tanga bali wa Tanzania wote. Wito wangu tumtie shime, tukubali pale tunapoona amefanya vizuri, na kwa nafasi zetu tuchangie na kuhakikisha kuwa haya mema anayotufanyia na malengo yake yanatimia. Sisi kama viongozi tunayo dhamana ya kuhakikisha kuwa fedha hizi anazozileta katika hii miradi, basi yale malengo yanafikiwa, na sio yanafikiwa tu, yanafikiwa kwa viwango stahiki. Mimi kama mkuu wa wilaya na timu yangu kwa ujumla tunapambana kuhakikisha kitu kimoja, value for money inakuwa ascertained.
Kwa majina naitwa Kaijage Thomas Mzee, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Mkinga. Wilaya ya Mkinga ina jumla ya wananchi wapatao 141,674, na kati yao asilimia 67.7 kwa sasa hivi wanapata huduma ya maji. Na katika utekelezaji wa miradi ya huduma ya maji kwa sasa hivi tuna miradi mikubwa mitatu ambayo inaenda katika wilaya ya Mkinga ambayo ina thamani ya bilioni 7.2. Ni mradi wa Gombero bilioni 3.15, mradi wa Mapatano bilioni 1.55 na mradi wa Mwindulo bilioni 2.6. Lakini sambamba na mradi hiyo mitatu inayoendelea sasa hivi tuna mradi mmoja mkubwa, mradi unaotegemea kuhudumia vijiji 37, ila kwa hatua awali vijiji 27, mradi wa kutoka Tanga kwenda Horohoro. Mradi una thamani ya bilioni 35.6 na mpaka sasa hivi umeshalipwa hela bilioni 5.6, na kazi kubwa ya utekelezaji wa mradi ambao ni miundombinu imeshajengwa, kwa maana matenki yote yamekamilika. Mkandarasi kwa sasa anaendelea na ujenzi na ulazaji wa mabomba, na tunaamini mpaka mwisho wa mwaka huu mradi huo utakuwa umekamilika utekelezaji wake. Lakini sambamba na miradi inayoendelea Mkinga tumekuwa na changamoto ya miradi ya maji, lakini kwa kipindi hiki hatua ni nzuri sana. Tunategemea baada ya kukamilika kwa miradi inayoendelea sasa hivi, yani wastani ambao ni lengo la kitaifa wa kufikia asilimia 85 ndani ya mwaka huu utakuwa umefikiwa.
Hapa tukokuwa, huu unaitwa mradi wa Parungu Kasela, ni mradi ambao uliibuliwa na ziara ya katibu na ziara ya mkurugenzi mkuu wa RUWASA. Alitembelea wilaya ya Mkinga mwaka jana mwanzoni, akakuta kuna upungufu wa upatikanaji wa huduma ya maji kutokana na hali ya ukame. Mkumbuke wilaya ya Mkinga inategemea sana vyanzo vya mabwawa. Basi ikatengwa hela ya dharura. Kwa mradi huu umetekelezwa kwa fedha za dharura za kupunguza shida ya upatikanaji wa huduma ya maji. Ni mradi ambao una visima viwili na thamani ya mradi ilikuwa ni milioni 200 kama na 40, lakini mpaka sasa hivi mradi umetumia milioni 212. Kazi kuu zilizofanyika katika mradi huu hapa ilikuwa ni uchimbaji wa visima viwili na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji. Kule juu tuko kwenda eneo la hospitali tunasukuma maji kwa kutumia sola pamoja na TANESCO, lakini kisima cha hapa chini tunatumia TANESCO. Uwezo wa visima, kisima kimoja cha kule hospitali kinasukuma cubic mita 18 kwa saa, na hiki hapa chini tukokuwa kisima kinasukuma cubic mita 16 kwa saa. Changamoto katika kazi zote ambazo zinafanyika au utekelezaji wa majukumu, changamoto hazikosekani. Eneo kubwa ambalo tunapata shida ilikuwa ni jinsi ya kuelimisha wananchi, kwa sababu shida, ndugu waandishi wa habari, sio kujenga miradi, ni uendeshaji wa hiyo miradi. Kwa sera ya mwaka 2019 ya utoaji wa huduma za maji, kimsingi inatakiwa miradi baada ya kukamilika iweze kusimamiwa na vyombo vya kutoa huduma za maji ambavyo zinaitwa CBOs. Kama hapo tukokuwa, mradi hapo unasimamiwa na chombo kinaitwa Parungu Kasela. Mpaka sasa wilaya ya Mkinga ina vyombo 6 ambavyo vinasimamia miradi ambayo imetekelezwa katika wilaya ya Mkinga. Sasa tunatumia hivyo vyombo kuelimisha wananchi namna usimamizi bora.
Jina langu mimi naitwa Nyakomba. Nimezaliwa Kasera A. Maji haya kwanza tulikuwa tunatumia maji ya visimani. Na umbali wake kama kilomita 5 kupata yale maji kuja nayo hapa kijijini. Tulipopata yale maji, ulipoingia mradi wa mabomba, ikabidi tukapata mfumo wa kuingia mabomba majumbani. Tulipopata mabomba majumbani, tunashukuru Mungu mpaka muda huu maji tunayo. Tunayo mpaka sasa hivi. Lakini tu hapo hapo wakati umeme
Uwepo wa mradi huu wa maji sasa hivi, hasa hivi visima vilivyochimbwa viwili hapa na kule juu, kwa kweli kimetusaidia, kwa sababu kipindi cha awali sisi kwa tukipata maji inawezekana kila badala ya siku 3 ndio tupate maji au siku 2. Lakini sasa hivi tunapata maji kila siku. Kila siku maji tunapata, isipokuwa changamoto kubwa labda swala la umeme. Unapotokea umeme, kwa sababu mradi wetu ule kule una sola, lakini hapa sola hauna. Inapotokea umeme umesumbua, maji kidogo inakuwa nani, lakini kimaji tupata na wala tutembee umbali mrefu. Changamoto nyingine kama wananchi walivyolalamika.
Mimi kwa majina naitwa Sharifa Burhani Faki, ni mkazi wa kijiji cha Kasera A Mkinga leo. Tunashukuru kwa kupata huduma hii ya maji, maana hapo nyuma ilikuwa ni changamoto kufuata maji visiwani, kwenye mabwawa, lakini sasa hivi huduma tunayo alhamdulillah. Ila changamoto yetu sisi kama wakina mama.
Kutoka hapa katika wilaya hii ya Mkinga, mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mkuu Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
Lengo la
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.